Jambo wandugu wapenzi, Yoane 8:6-8 inasema, wakasema neno hili wakamujaribu wapate maneno ya kumushitaki. Lakini Yesu akainama, aliandika kwa udongo kwa kidole chake. Nao walipozidi kumuuliza, akajinyanyua, akawaambia, yeye asiye na dhambi katikati yenu awe wa kwanza kumutupia jiwe. Tena akainama akiandika kwa udongo kwa kidole chake. Yohane anaeleza nia yao ya kumuleta mwanamke huyu kwa Bwana. Walikuwa wanatafuta tu njia ya kumushitaki yeye. Basi akainama chini na kuandika kwa kidole chake kwa udongo. Yesu akajibu, yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kumutupia jiwe. Kisha akainama chini na kuandika tena kwa udongo. Sasa mawazo. Aliandika nini? Hatujui. Lakini tunajua aliandika wapi na aliandika na nini. Aliandika kwa udongo, na hii inatukumbusha kwamba Mwana wa Mungu alikuwa amekuja duniani. Aliandika kwa kidole kama vile alivyokuwa ameandika sheria na kumupa Musa. Sheria inatuhakikisha sisi sote ni wenye dhambi. Hakuna mwenye haki hata mmoja, ila Bwana Yesu. Mwenye haki alikuwa amekuja kutimiza sheria na kufa badala yangu na yako. Amina.